Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyyul wafiyyul karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa sayyiduna wa malikuna wa waliyun ni'mati alayna minash shahidin wal dhakirin. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma inna tubna ilayka wa nadimna ya wahhab. Allahumma ij'alil qur'ana al-azima rabi'a qulubina wa jila'a humumina wa ghumumina wa kafarata lisayiatina wa barakatan fi arzaqina wa sa'atan fi akhlaqina wa nawwir allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna wa fahimna minhu ma qara'na warzuqna tilawatahu ana al-layl wa atraf an-nahar abadan ma baqaitana wasta'milna bihi sirran wa alaniya. Allahumma ashfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana wa tammim bihi ni'mataka alaina ya rabbal alamin. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubina wa rahmatuka arja indana min a'malina. Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamuhu anta ta'lamuhu ya karim ya wadud ya ghafur ya Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin shajaratil asli nuraniya wa lam'atil qabdati rahmaniya wa afdalil khaliqatil insaniya wa ashrafis suwar jismaniya ma'dinil asrar rabbaniya wa khazainil ulumil istifaiya صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العالية من اندرجت النبيون تحت لوائه فمن إليه وسلم عليه وعلى آله وأصحابه عدما خلقت ورزقت وأمت وحييت إلى يوم تبعث من أفنيت وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم. Ay ويقول الذين wanasema wale ambao kwamba amanu, walioamini, walio na imani. Kuambia wapi? Wao wanasema, wanasemana kwa wao, semana vipi? Kustaajabu na hawa hali hii ya hawa munafiqina, ahaula alladhina, ambao kwamba hawa ambao kwamba aksamu, kwa hapa yamini billahi, kwa hapa yamini kwa Mwenyezi Mungu, jahda aimanihim, mwisho wa mayamini yao. Jahda nguvu, taqa, manake jahda ni taqa, uwezo, alwaswa, ndio maana jahdi, aljahdi kwa mwisho wa mayamini wao, manake kwa hali ya nguvu sana. Innahum, kusema kwamba wao la ma'akum, wako pamoja na nyinyi. Tumefahamiana? Wayaqulu alladhina amanu, wale walioamini, mfahamu? Wayaqulu ba'dhu almu'minina li ba'dhin, mfahamu? Kuambia baadhi wao kwa wao, wale mu'minina kuambianana wao kwa wao, mutaajibina, manake ilhali ya kustaajabishka, min hali almunafiqina, na ile hali ya munafiqina, mwambia ahaulai, je, hawa ambao kwamba aqsamu, wanayapa yamini, aqsamu, wanayapa yamini billahi, kwa Mwenyezi Mungu, jahda aimanikum, jahda aimanikum, upeo wa mayamini yao, mfahamu, nguvu ya mwili wao, mwisho wa yamini yao, mayamini yao. Kwa sababu mayamini haya hapa kwa sababu gani? Innahum, kwamba wao la ma'akum, wako pamoja nao, manake wanadai hawa munafiquna, mafahamu, wanadai kwamba wao wako pamoja na nyinyi. Ndio hata katika aya nyingine sema wayahlifuna billahi, wanaapa maamini kwa Mwenyezi Mungu. Aya nyingine annahum la minkum, kwamba wao wako na nyinyi, wama hum minkum, na wao si katika nyinyi, walakinnahum qaumun yafraqun, lakini ni watu ambao kwamba wenye kupambanua mapambanua mambo. Ndio wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Wakikutana na wale mu'minina, wale munafiqina, fahamu, wale ambao kwamba wao hawako na nyinyi, lakini wanajifanya wako pamoja na nyinyi. Mafahamu, idha laqul ladhina amanu qalu amanna, sema sisi tumeamini.
Mfahamu eh? Wakawa pamoja na nyinyi, wakitangamana pamoja na nyinyi, hata walikuwa wakikaa katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wakija katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wakitangamana na muumini katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wakisikiliza mawaidha ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, mfahamu, hata mwisho huenda wakawa na vichwa vao vimeinamisha chini na machozi huwatoka, hati kama kwamba wao wanayasikia sana ile mawaidha na wanaingia sana. Wakitoka mwisho sema madha qala anifa, tumuelewe amesema nini yule. Na huko waliko ndani ya msikiti wa Mtume wakijifanya pamoja na wao, ndio hiyo mfahamu tena wakiapana mayamini. Na hakuna mtu mbaya kama mnafiki. Afadhali kafiri, kafiri ni mbaya, lakini hakuna mtu mbaya kama dhul wajhaini, mwenye nyuso mbili. Huyo tahadhari naye sana, wafahamu. Huku ujifanya pamoja na wewe, kumbe hako pamoja na wewe. Huko ukifanya pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini kumbe wako na wale munafikina wenzao wale ambao kwamba wakubwa wakubwa ruasauhum, wakienda kule, ili lengo ni nini? Kupata siri zenu. Tahadhari sana, la yadkhulu janna dhul wajhain, sio hangi peponi mwenye nyuso mbili. Mfahamu wadhihaini. Na ni nani huyu munafiki? Ulimi ni mwingine na moyo ni mwingine, haulingani moyo na haulingani na ulimi. Yale maneno yake halingani na ulimi wake. Innal munafiqina fi darkil asfal minan nar. Wakikutana na wewe, wallahi wewe ni muhibu, wewe ni hivi, wewe ni hivi, wewe ni hivi, kumbe ndio adui yako mkubwa sana, wafahamu, na ndio mwenye kutilia fitna sana, na ndio mwenye kuharibia mambo yako sana. Lakini akikutukana na wewe hujifanya uko pamoja na wewe. Tahadhari sana na mtu kama huyu, dhil wajheni, mwenye nyuso mbili, munafiki. Fahamu, ni mbaya, ni mbaya kushinda kafiri. Kafiri unamjua huyu ni kafiri, waweza kumjua huyu ni kafiri, lakini munafiki huwezi kumjua. Huku ajifanya kama nyinyi, lakini huku ni vindo vyake ni mingine. Tahadhari sana, fahamu, huyu ni mbaya sana, na ndio yale miongoni mwa maradhi ya moyo. Fahamu, fi qulubihim maradhun, katika nyoyo tulizungumza jana kwamba moyo una maradhi, tukazungumza moyo una maradhi wazi, na miongoni mwa maradhi ya moyo ni unafiki, ni maradhi makubwa sana, mafahamu. Na unataka sana uangalie moyo wako, uyasafishe maradhi yaliyomo ndani ya moyo wako. Kwanza ujue moyo wako, mafahamu. Hakuna mtu asochukia moyo wake, kila mmoja anaupenda moyo wake, hakuna mtu ya zaidi ya moyo wake. Lakini moyo ni adui yako, aada adaika, nani aada alaika mabena jambaika, adui mkubwa sana wewe, adui yako mkubwa sana ni nafsi yako, ndio ni adui sana, wafahamu. Wama ubari'u nafsi inna nafsa la amaratun bisui, wafahamu. La amaratun bisui, kuna lamu ibtidaia hiyo, na amaratu ni mubalagha hiyo, na mubalagha wenyewe nasema huenda ikawa mpaka ni maana ya jibilla, ndiyo tabia yake. Wama ubari'u nafsi inna nafsa la amaratun bisui, siwezi kuyapusha nafsi yangu. Nafsi kazi yake imeumbwa na tabia yake nafsi ni kuamrisha mabaya. Na ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoumba akili, aliambia akili akbil fa aqbala. Alipoumba akili akamwambia akili nielekea mimi, akili ikamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini alipoiumba nafsi alipomwambia hii ya nafsi akbili, elekea, mfahamu, fa adbarat ila yaumina hadha, mfahamu, ikampa mgongo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ielewe nafsi yako ni adui yako, mfahamu, tena ndio adui yako mkubwa sana huyo, uko umembeba na adui huu naye wewe mwenyewe hatoki, hakukimbii sheke, ni hatari, wafahamu. Adui ni wanne, Wako wewe. Mungu kakuumbia ni mtihani min Allah subhanahu wa ta'ala, kukuwekea hapa katika ndani ya ulimwengu. Amekuumba, amekuweka hapa kwa malengo yake, lakini amekupa na mtihani, hakuatia hivi hivi huria. Wa kwanza nani? Ash-shaytan, ndio adui. Inna shaitana lakum aduwwun mubin. Shetani kwa nini ni adui mkubwa sana huyo shetani, ndio adui wa kwanza, ndio aliyomtoa babako peponi. Kwa hivyo tahadhari naye shetani. Na shetani una vitimbi vyake aina yake, na sana shetani vitimbi vyake huja kukutengenezea jambo la kheri, lakini akuangushe. Afanya sana hivyo katika vitimbi vya shetani ni kukutengenezea jambo zuri, lakini kumbe lake jambo kile akuangushe ndani kama ile. Mfano atakwambia inuka usiku, sasa leo huna usingizi wewe, mfahamu, inuka basi uswali, huna usingizi, basi utaswali pale, kwambia sasa huna usingizi, ongeza wewe, swali wewe raka 20, 30, 40, hakuna usingizi. Kesho wallahi huinuki tena, ameshakuangusha katika jambo lile la khairi lako, mfahamu, lile lile la khairi huja kwa kuangusha na kutafutia, nenda vile vile, atakwambia ongeza, mimi nitakwenda kulala, mfahamu swala. Sasa una usingizi, nisiwe na usingizi, nitakwenda hivi hivi. Sasa shetani sana uadui wake. Wa pili ni nani? Wa pili ni dunia. Inama dunya ghurur, inama dunya ghururun, dunia ni ina ghurra, zinatuha wa zukhrufaha, mfahamu, ni pambo lake ndio dunia, yale yaliyo ndani ya dunia, mvuto wa dunia. Tumefahamiana vizuri eh? Yale mapambo ya dunia, mambo ya dunia, yale yote ni zitu ambazo kwamba za mtihani, lazima uzielewe vizuri. Hukwambia usizitumie, lakini uwe na tahadhari nao. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia sikuwata madhara makubwa kwa wanaume kwa wanawake. Wanawake ni madhara makubwa kwetu, lakini ukiwaambia wenyewe watakutoa na nyumba. Mafahamu eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam sio ala nisa inna kaidakunna adhim eh? Hawe pia una tahadhari nao, uende nao wasio wakakutoka kwenye mpaka, wakakutoa kwenye mpaka kwa kupuka wengine. Tahadhari nao sana. Dunia hiyo, pambo la ulimwengu. Watatu nani? Nafsi. Na huyu ndio adui mkubwa sana wako. Ndio hiyo, inna nafsa la amaratun bisu. Shetani anaweza kuja audhu billahi minash shaitani rajim akaondoka. Yeye mwenyewe sema qasama dhahri man dhakara Allah. Shetani sema qasama dhahri, maana yake amenivunja, ni kukosa nguvu kumngia man dhakara Allah, mwenye kumtaja Mungu. Ndio pale kila wakati sisi tukatuenda dhikrullah, tukiketi bismillah, tukiinuka bismillahir rahmanir rahim, tukila bismillahir rahmanir rahim, tukilala bismillahir rahmanir rahim, tukitoka bismillahir rahmanir rahim, ala dhalika utembee na dhikrullah, sababu hakina kitu kikubwa kinamuudhi shetani kama kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika dawa ya shetani ni kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana yake tukaitewa adhkari, tukaitewa dhikri, adhkari aina mbalimbali, kila wakati, kila zama sisi tuwe tunamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri eh? Wanne nani? Ni mimi na wewe. Adui wanne ni mimi na wewe. Binadamu wewe waweza kuona adui yangu, binadamu wewe ukawa rafiki yangu. Wafahamu eh? Binadamu wakati mwingine pia ni adui yako. Kul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin ايش min aljinnati wan nas, alladhi yuwaswisu fi suduri nas, tia waswasi katika nyoyo za watu. Nao ni nani? Min aljinnati wan nas, majini na watu. Mfahamu, kuna shetani mtu, mfahamu, shetani mtu. Kwa hivyo mwapuke sana na kumwona rafiki kwa kumwona hako sana huko mambo ya ulimwenguni, mwepuke rafiki kama huyo. Tuende kwenye mpira bana, Bwana, kwani mpira ni haramu bwana? Mtume amesema rawihul quluba sa'atan fasaa. Wazi, soda kwangu mimi, karanga kwangu mimi, tikiti kwangu mimi bwana, wacha bwana, rawihul quluba, kwani mpira ni haramu? Rawihul quluba sa'atan fasaa, na kusongeza bibi tena na kutolea na hadithi, mswali Mtume Muhammad. Lakini kuja kuambia twende darasani hakuna hata siku moja. Akwambia twende darasani bwana, kuna darasa pale bwana, tafadhali twende. Mfahamu eh? Twende tukasikize mawaidha pale, twende tusikize darasa pale. Ukimbia la wote hao ngalibakia swala kutoka mpaka kule watu wote wamekimbia. Na wakienda wengine wamekaa mabarazani kuzungumza. Wengine ukienda ukitoka hivi kwa kuta utakuwa mabarazani wazungumza. Wazungumza mpira, na haswa mpira ndio wengi sana watu Tanzania. Tanzania kwa mpira Allahu akbar. Mfahamu wengine utiana ngumini, mfahamu si wachezaji kamwe wao. Mfahamu ni wapenzi, hupigana wao kwa wao, hupigana haswa. Mimi nimeona siku moja jamaa unatiana ngumini, mshikana mashati Simba na Yanga kumetiana mashati. Mashabiki hao tu jamaa mshikana mashati utaka kupigana kwa sababu ya Simba na Yanga. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tumefahamiana vizuri eh? Basi yakulu alladhina amanu wa haula alladhina aqsamu billahi jahda aymanihim innahum la ma'akum. Fahamu eh? Wakidai kwamba wako pamoja na nyinyi, kumbe hawapo. Habitat a'maluhum, zimepomoka amali zao. Yale ile wakifanya wao pamoja na sisi zile amali zao zile, kama nimezungumza amali zao, habitat a'maluhum, zimepomoka zile amali zao. Si wale walikija kwa Mtume Muhammad, wakija msikitini na wakiswali na Mtume Muhammad, kina Abdullah bin Ubay bin Salul na jamaa zake na kundi lake, wakiingia na msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wakiswali, mfahamu, yatakallafuna biha fi salati wa saumi wal jihadi, maamu yote wakiyafanya wadihin, lakini kwa lengo ndio hiyo ndio maana kwamba kuna muslimin na muumini. Ndio haya, muslimi ni ule amezofuata dhahiri dhahiri, ndio muslimin. Tutamuamili sisi muamalat alislam, mafahamu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweza kuwaua, kuwapiga vita, so kuwapinga, sababu anatekeleza dhawahiri, zile dhawahiri, mafahamu. Pamoja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwajua wote, aliambiwa na Mwenyezi Mungu, kaonyeshwa na Mwenyezi Mungu, huyu fulani ni munafiki, fulani munafiki, fulani munafiki, fulani munafiki, lakini lile adhawahiri, mafahamu, wakawa nao wanaswali pamoja na Waislamu msikitini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tumezoeleza, wakikaa tena, wakikaa mbele mbele ya Mtume Muhammad, safu ya kwanza kwanza, sio kule kwanza kwanza ndio wao ushinda wewe Saidi, ukuja hapa hapa kaja hivi, mfahamu tena, wakainamisha na vichwa, wa machozi hutoka, sallu ala Muhammad. Wakitoka madha qala anif, amenena nini hivi sasa, tukumuelewa yule mtume sema ulikuwa ukilia wewe na kichwa chini, mawaidha ukiingia leo sema sisi hatujui amesema nini yule bwana, ndio walikuwa nao hapo. Basi habitat wadhihin a'maluhum, kwa sababu nini? Nyoyo zao hazikulingana na vitendo vao, nyoyo zao hazikulingana na vitendo vao. Muhimu ndio muhimu ni alqalbu, muhimu ni qalbu. Anta bilqalbi, anta binafsi la bijismi insanu. Wewe ni kwa moyo, si kwa kiwili, kwamba ndio binadamu. Mafahama wadhihin. Habitat amaluhum, zimepomoka zile amali zao, pamoja na kufanya kwao ile swala, wakifunga pamoja, wakionyesha wamefunga, lakini fasbahu khasirin, wakasiri na kuwa khasirina, ni wenye kukhasirika. Mfahamu wadhi, wasio na thawabu, hawana ujira, hawana lolote, hawana manufaa watakayopata, ila ni taabu wamezitabia. Ya ayyuhalladhina amanu man yartada minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adhillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirina yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullah yu'tihi man yasha wallahu wasi'un alim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmezoamini, man yartadda, mwenye kurtadi kwa kutoka ndani ya Uislamu, minkum, nyinyi, akaritadi kutoka andinihi, kutoka na dini yake, kartadi kutoka na dini yake. Hapa amependelea wale Waislamu, mfahamu ndio amesema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmezoamini, man yartadda minkum, mwenye kurtadi katika nyinyi, andinihi, na kurtadi na dini yake hii alionayo. Wanaambiwa nani hao? Ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fasawfa ya'ti Allahu, atakwisha Mwenyezi Mungu, sio atakwisha Mwenyezi Mungu, ya'ti Allahu, kuleta, atakwisha Mwenyezi Mungu, sio fasofa, atakwisha, maana atafanya hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu. Sofa ajiu pengine siji, mafahamu sio so, sofa ajiu mtapangeza, lakini kwa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna za fahamu, ni tahakiki. Tumefahamiana. Fasofa ya'ti Allah, enda Mwenyezi Mungu akaleta watu, mfahamu, biqaumin, watu henda, fasofa ni henda, ni hakika manake, fasofa yatakwisha, fasofa yatakwisha, ya'ti Allahu, kuleta Mwenyezi Mungu, biqaumin, kuwaleta watu, yuhibbuhum, wao wanampenda, Mwenyezi Mungu anawapenda wao, wayuhibbunahu, na wao wanampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Adhillatin alal mu'minin, ni wadhalili kwa Waislamu, si wadhalili wa unyonge, ni wadhalili wa khudhu'i wa khushu'i bainahum, wafahamu adhillatin, ni wadhalili kwa maana ya tawadhu'i wa khushu'i, wadhihin, sio ile adhillati ya udhalilifu hapa sipo. Adhillatin ni wadhalilifu kwa njia ya khudhu'i wa khushu'i ala almu'minin, kwa wale mu'minin. Aizzatin, wadhihin, ni wakali au ni wanaiona alin, aizatun ni alin ala alkafirin, yula makafiri, fama kujiona wakubwa wao, ala alkafirin, kwa wale makafiri. Tumefahamu aizatin, mafhumu imeingia. Adhillatin, wadhalilifu, sikini udhalilifu wao wa kwamba nini ya kudhalilika, kwa maana ya tawadhu'i, khudhu'in wa khushu'in ala ikhwanihi almu'minin, ila ndugu zao mu'minin. Aizatin, wadhini, wenye ezi na kujiezi na kujikua hivi, ala alkafirin, kwa wale makafiri, kujikua na kujiezi na kujitukuza na kujiona kubwa wale makafiri. Wakipambana makafiri wao bana ndugu zao nao wa chini. Yujahiduna fi sabilillah, wanapigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala yakhafuna, wala hawaogopi laumata laimi, lawama la mwenye kulaumu, tayo la mwenye kutaya, Kiswahili cha kwetu mfahamu kiamu, tayo la mwenye kutaya au lawama ya mwenye kulaumu, hawashi. Tumefahamiana? La yakhafuna lawmata laimi, imekwenda hii dhalika fadlullah, hizo ni fadhila za Mwenyezi Mungu, yuutihi, anampa Mwenyezi Mungu, man yashau, amtakao. Wallahu, na Mwenyezi Mungu wasi'un alim, ni mkundufu tena ni mjuzi wa yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii yatuambia wenyewe mufassir al-Qur'ani, aya waliyatahadharisha Mwenyezi Mungu Waislamu na kutahadharisha na hawa ambao kwamba ni munafiki, mafahamu wadhihin, baada ya kuambia msitawalishe wale ambao kwamba wasokuwa ninyi Mayahudi na Manaswara, fahamu.
Hapa kasema kwamba mkitawalisha wale kama ni nahi, mkiwatawalisha wale, mkiwapa mpemba wale, na nyinyi mtabadilika, mtakuwa nao kama wale, sababu mmekuwa na wao. Faman tabia alqaumu fahuwa minhum. Mafahamu wa nahi an al-irtidad ba'da nahi an muwalati a'da'i alladhina yushiru bi anna hadhihi almawada kad tuaddi, haya mapenzi henda ikawapekea nyinyi ila al-irtidadi, mkatoka katika Uislamu. Mafahamu, kwa sababu rafiki mwangalie rafiki ala dini khalilihi, ukitaka kumjua mtu mwangalie ala dini khalilihi. Na siku zote mbaya ndio humpa nini Kiswahili mwema huvutika na baya, baya kuliko mbaya kuvutika na mwema siku zote. Kajamrati tullahu fi faramadi fatakhmudu, mafahamu Kajamrati kama kaa, mfahamu tullahu fi ramadi, huwekwa katika nini? Jivu, fatakhmudu, likazinyika. Kwani ile jivu lisiwe kaa likaonga? Kwani ile jivu lisiwe kaa? Kwa nini kaa kuwa jivu? Tumefahamu sababu ni kaa la moto, lakini jivu nao libadilike ile moto, lakini lile kaa ndio limekuwa. Hii ni mfano ukwambia wewe ni mwema, lakini ukifuatana na mbaya utakwenda mpaka na utabadilika. Tufahamiana? Kwa hivyo ndio maana na nyinyi mkiwaelemea hawa mkatawalisha hawa mambo, aya za nyuma hivyo, mfahamu ama, na nyinyi mtapondoka mwe kama wao. Kwa hiyo man yartada an dinihi, ndio hiyo ya alladhina amanu man yartada minkum an dinihi. La pili ni kwamba hili jambo liliweza kutuka wakaritadi, mfahamu, baadhi almuslimina baada wafati nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kama watuelezao mufassirina, mfahamu, baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wasallam irtadda, walirtadi wakatoka katika Uislamu baadhi, sio wengine walirtadi kabla ya mtu kufa, miongoni wao Musailamatul Kadhab, fahamu, mwisho kadai ni mtume kabla hajafa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine wakaritadi wakaifanya nao ni mtume, na wakampeka salamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakampeka na barua, wakampelekea barua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi ni mtume kama wewe ni mtume, na ardhi hii tulionayo mimi na wewe tumegawanya, nusu yako nusu yangu. Alimpekea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na Mtume naye akamjibisha akamwambia, ardhi ya Mwenyezi Mungu si yangu wala si yako, ni ya Mwenyezi Mungu, ardhi ya mpatakaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waliweza kurtadi. Na baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wakaritadi. Mafahamu kwamba tutafute sana, muangalie rafiki wa kuwa naye, la tusahib illa mu'minan, so wala yaakulu ta'amaka illa taqiyun, sifuatane ila na mtu mu'minun au mu'mini mwenye akhlaqi, mwenye tabia njema, ndio uwe na rafiki nayo, atakupeleka pahala pa mema, na chakula chako asile ila taqiyun, mcha Mungu. Tumefahamiana vizuri, lazima takufumia. Wakasi basi wakartadi hawa. Waliportadi, Sayyidina Abubakar Siddiqi radhiallahu anhu ndio akaunda jeshi, na wengine walitadi wakasema sisi tutaendelea na swala lakini zaka hatutoi. Nafahamu kabisa kama ni wale walikuwa ni munafiqina, mfahamu kwa itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa. Kwa itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa na al-Ashaira kwamba hawa murtadina walikuwa wao ni munafiqina, walikuwa na imani hakika, hakuna walirtadi katika masahaba. Mafahamu itikadi yako sawa sawa ya itikadi yako haya, mafahamu. Lakini itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa na hasa al madhahib al Ashaira kwamba hawa murtadina walikuwa tangu mbele ni munafikina, walikuwa hawana mifahamu, lakini hakuna sahaba aliweza kurtadi kwa itikadi ya Ahli Sunna wal Ashaira, mambo kama ni Ashaira, mafahamu.
Al-Ash'ari ni moja katika madhhabi ya tauhidi, mafahamu wazi, sababu kumegawanyika tatu, sio? Kuna arkani islami, kuna arkani imani, kuna arkani ihsani. Hizi zimegawanyika kwa kula wanazuoni wameikamata, huyu ameikamata huku na huyu ameikamata huku na huyu ameikamata huku, huyu ameingia sana huku na huyu ameingia sana huku na huyu ameingia sana huku, na wote wanaenda. Sasa ile arkani islami ndio alfiqh, ndio ameingia kina Abi Hanifa, kina Shafi'i, kina nani. Kisha ikaja hiyo tauhidi ametueleza huyu bwana Ashaira, wakaingia Mashaira, wakaingia Maturidiyya, wakaingia na wale nani madhhabi nimesahau, wale kwa sasa watatu, wale kwa sasa ni watatu, ni Ashaira, Maturidia, haona madhhabi ya Shia katika tauhidi nani? Mu'tazila. Mbona siku hizi imekwisha, alhamdulillah. Mu'tazila. Madhhabi yamebakia sasa ya upande wa tauhidi, upande wa imanu billahi, ile tamtume billahi malaikati wa kutubi wa rusuli bil yawmil akhir. Katika sehemu hii wako walikuwa zamani wengi Jabaria, Kadaria, lakini zile zimeondoka sana sana, zimebakia ni tatu ndio mpaka leo zinaendelea. Mafahamu Ahlus Sunna wal Jamaa wao katika tauhidi wako katika Ashaira na Maturidia. Shia na Ibadhi wao katika Mu'tazila. Mafahamu? Mafahamu? Asili ya Mu'tazila ni Wasil bin Atai. Mafahamu? Ndio asili yake. Mafahamu? Kwa hivyo kwa ufupi. La tatu, kundi la tatu ni la Alisani, wakaingia wenyewe kina Sheikh Abdul Qadir Jailani kaingia wenyewe, wafahamu, kina Abbas al-Shadhili, hawa wakavama katika, si kwa kuwa wao hawako katika lile Sheikh Abdul Qadir Jailani alikuwa akifutu masala al-madhahib al-arba, mfahamu, ilikuwa jina wa chuoni, mfahamu, jina wa chuoni, si mwanachuoni, jina wa chuoni lilikuwa limebebua nini, limekwenda mpaka huko, lakini alisisimika sana katika tazkiyati nafsi, mfahamu, kuwasafisha watu. Sasa tumefahamiana vizuri eh? Basi kwa itikadi yetu sisi ndio Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu akaenda akawapiga vita, mafahamu, watu. Akasema siwezi hata kama chochote, kama ameata zaka tu, hata kama swali lazima, sababu hakuna farqu baina sala wa zaka, sio hakuna farqu baina sala na zaka. Kwa hivyo atoka akawapiga vita, wengine walirudi, wengine tena hakupana. Tumefahamiana eh? Fasofa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu, mafahamu alizati ala alkafirin, mafahamu adillati almu'minin. Fasofa yati Allahu, atakwenda Mwenyezi Mungu atawaita watu biqaumin, watu yuhibbunahu, mafahamu yuhibbuhum, Mwenyezi Mungu anawapenda watu kama hao, wakaendesha ile dini naye wakasema miongoni mwayo ni Sayyidina Abubakar ni Siddiq radhiyallahu anhu, mafahamu, na wengine waliomfuata Sayyidina Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, mafahamu, yuhibbunahu, wazi, yuhibbuhum wa yuhibbunahu, awapenda Mwenyezi Mungu na wao wanampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu hupewa vitu wakapendwa min ghairi iktisab na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna na watu hupendwa mpaka biiktisabi idaraja. Mwenyezi Mungu tu aweza kuwapa watu ukubwa na daraja na kuwapenda kwa kuwapa tu hibatan wa atiyatan min Allah. Ndio wenyewe wale mabwana usema kuna waliu ni namna mbili, waliu ima ni hiba au ni iktisabi. Kuna wengine hupewa tu ule wali, akiinuka nao Mwenyezi Mungu akampa. Wengine mpaka biiktisabi, kwa kufanya bidii ndo wanapata. Hii ni kigawanyo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kupewa hizo na kama ni wapenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini na wewe mpaka umpende Mungu.
Mfahamu Mungu akupende, lakini na wewe umpende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dalili ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kule kufuata awamiri zake na taa zake na kwenda katika mwenendo wake na kuwa na akhlaki njema na tabia nzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifika hapo daraja unapendwa, na wewe ukaingia mahaba ya kumpenda Mungu, ukawa ukioni chochote ila ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio yale yaliyomfikia Rabiatul Adawiya mpaka akasema sitaki kuolewa mimi, sitaki mabwana wawili, na kabwana mmoja tu nimtumie huyu, namuonea raha, namuonea tamu. Sallu ala Muhammad. Huyu bwana namuonea tamu Allah, namuonea raha, sitaki mabwana wawili, nimtumikie huyu nimtumikie bwana huyu, mimi nampenda, namuonea raha, namuonea tamu. Sallu alayhi. Wafahamu honana, akafika daraja ya kumpenda Mungu, akawa hataki tamumi kumuona kabisa, ile ladha ona tamu anaonao. Wallahi wenyewe wanasema hivi auliyaullah, samahani jamani, mawahabi samahani, mafahamu wenyewe wanasema hivi mawahabi samahani, sisi watu wa tarika, sisi makhurafi, mafahamu sisi makhurafi tuacheni jamani. Wengine wanasema wale auliyaullah hufika daraja ile ibada wakaiona tamu na ladha, kama wewe uone raha katika kustarehe na mke wako. Swali alayhi. Wenyewe wanasema kipimo cha mapenzi hayo ambayo kwamba ya kumpenza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ufika mpaka kaiona raha ile ibada, fahamu, kaionea raha, kaionea tamu, mafahamu. Ndio watu unaswali udhu wa isha wakauswalia alfajiri. Allahu akbar. Mimi na wewe tukiingia msikitini dakika 5 imamu akisoma sura mrefu umeshachoka. Subhanallah, mafahamu. Wazi. Kuna mmoja siku moja alipita msikitini kangia kuswali, imamu katika kuswalisha akasoma suratul Baqara, kasoma suratul Baqara, soma kasoma suratul Baqara, soma suratul Baqara, kasimama kachoka, kasema kesho mimi sipiti tena, lakini kesho nitajaribu, lakini haya kesho mkiona amekuwa marefu haya mimi nitakimbia. Akiingia msikitini baada ya kusali amsikia imamu, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Huyo alitoka jana ni ng'ombe, yeye ndio ye tembo. Jana ni ng'ombe, ni hali ile. Leo siku ya tembo leo. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Leo tuona mpaka magharibi hapo, mpaka isha imalizike na alfajiri, sisi tuko katika swala ya magharibi tu, sipiti tena. Swala ala Muhammad. Sasa ndio wale hiyo yuhibbuhum wa yuhibbunahu, wakampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaona hakuna kitu chochote ila ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakiingia katika ile ibada hutoka katika albaqa wakaingia katika alfanau. Tasawuf mawahabi tusalihimina inshallah. Mafahamu, kutoka katika albaqa wakaingia katika alfanau. Kuna baqa na fanaa ya habibi, baqa basi wakiingia swala baqa ni kule uko hapa hapa hivi umesalia, lakini kuna kutoweka uko huko kabisa, na wewe uko huko, na wewe uko huko, ukatoweka kabisa, ukaenda katika malakuti samawati huko, kawa huko kabisa, kama ilimpata al-Imam Ali Zainul Abidin hafidhu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Siku hiyo anaswali ndani ya nyumba yake, ikasadifu nyumba yake imeingia moto. Jamaa wanampigia makelele, jamaa wanampigia makelele, ya hafidh Rasulillah, ya hafidh Rasulillah, moto unaingia huko, uko ndani ya swala habibi, uko ndani ya swala habibi, mimi na wewe shekhe uko ndani ya swala hako kabisa. Ametoka min albaqai amekwenda katika alfanai, kutoweka, ametoweka kabisa, hako malakuti al-ardhi, huko katika malakuti samai huko, mpaka mwisho anapiga salamu, akasikia makelele, nini? Ambaye nyumba yako likiingia moto imeungua. Hayuko kamwe. Yuhibbuhu wa yuhibbunahu. Mafahamu? Mwenyezi Mungu atupe nasi mapenzi kama hayo.
Na yeye atupende na sisi tumpende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mahaba makubwa kama kumpenda nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumpenda Allah wa rasuluhu. Tayeb, tabia nyingine ni hao waliosema Mwenyezi Mungu atawaleta watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu anapenda na wao wanampenda Allah. Tabia ya kwanza hiyo. Ya pili ni adhillatun alal mu'minina, sio eh? Ndio adhillatun alal mu'minina ni wanyonge kwa ndugu zao Waislamu, mfano mutawadhiina, mfano wenye kunyenyekeana wao kwa wao, wadhiini. Hizo ni tabia ya kwanza. Tayib, walionazo mu'minina wao kwa wao, hao watakao kuletwa na Mungu. Mfano kama nyinyi mtatoka katika dini, Mungu atawaleta wengine ambao kwamba hao watakuwa ni watu yuhibbuhu Allah, yuhibbunahu wa yuhibbuhu Allah, au yuhibbuhu Allah wa yuhibbunahu. Ya kwanza hiyo. Ya pili, wao wenyewe ni adhillatun, mafahamu ni wenye kunyenyekeana, kutawadhiana, na hakuna tabia njema kama kuwa na tawadhu, fahamu, unyenyekevu. Wewe uko unyenyekevu na mimi na unyenyekevu na wewe una unyenyekevu, basi Allahu akbar, mambo yatakuwa makubwa sana. Na kinyume tawadhu ni kibri. Wewe unajiona na mimi najiona, kuna mambo hata na fahamu hakuna. Lakini mimi ni mutawadhi na wewe mutawadhi na wewe mutawadhi, basi. Na maana mutawadhi ni kujiona wewe ni mnyonge, mwenzako ni zaidi, ndio maana tawadhu. Mafahamu, kujiona wewe hujakamilika, mwenzako. Sisi tuna tabia, mimi nimekamilika, wewe bado. Allah bilaks. Tunazo tabia hizo, tunazo baba mwe. Wewe kazi yako kila wakati ukikaa wewe ni kamili, mwenzako ndio amepungua pungua tu, mafahamu. Lakini kwa bilaksi, mwenzako ndio kamili, wewe umepungua, ndio tawadhu. Lakini ukiona wewe ni mkamilifu, mwenzako tu ndio mwenye makosa, mpungufu tu, basi hilo kabisa sio za undani. Man tawadha arafahu Allah wa man takabbara qasamahu Allah. Hakuna akhlaki nzuri kama tawadhu. Mafahamu, tawadhu ndio hukupa na tabia nzuri na kuwa wazia wenzako mambo mazuri. Na siku zote husnu dhanni, uwe na husnu dhanni mpaka uone hivi, na ukiona hivi fumba macho, sallu alayhi. Mafahamu, wewe kazi yako ni dhanna nzuri tu, dhanna nzuri tu, basi utaishi vizuri. Wewe mimi nikudhania wewe nzuri na wewe unadhania nzuri, utaishi vizuri. Lakini mimi nikudhania mabaya na wewe unadhania mabaya, utaishi hivyo? Hatuwezi kuishi. Kwa hivyo akhlaq ya tawadhu ni kubwa sana. Mafahamu, pambana nayo ya tawadhu. Katika miongoni mwa muuminina wa haki wale wa kweli kwa Mwenyezi Mungu ni wale mwenye mutawadhiina. Mkiwa mutawadhiina mutakuwa mutahabina, mfahamu, mutapendana. Mkiwa mutapendana mutakuwa wamoja. Mkija wamoja mutakuwa na nguvu. Mkija na nguvu mtafanya mambo yenu yataendelea vizuri. Hivi sasa mambo hayaendelei ni kwamba kila mmoja ana kibri. Fahamu, kila mmoja hujiona na kila mmoja amuona mwenzake ndio mpungufu, yeye ndio mkamilifu, amekamilifu. Alkamalu lillah, ukamilifu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mkamilifu. Usakuwa na hili ana hili, asakuwa na hili ana hili. Kullukum khata'una wa khairu khata'ina at-tawwabuna. Tayib, adillati al-mu'minina wal izzati ala al-kafirina. Lakini pia kwa makafiri mpaka iwe kuna sababu ujiende, mafahamu Kama tulizungumza jana, mafahamu, makafiri lazima tuamiliane, wakiwa wao wanajiona na ndio sisi nasi tutajiona, mfahamu. Atakabbur ma almutakabbirin sadaqa, au atakabbur ala almutakabbirina sadaqa. Wallahi, akitia chake na tia chako sadaqa, akijifanya kibri na tia kibri chako, sallu alayhi, mtamvunja. Akiwa hukujali na simjali, sallu alayhi, basi mtafikiria. Taka mjalieni, kila mmoja amjali mwenzake. Mfahamu, sio mimi nikujali wewe tu kila wakati nikujali wewe, hakuna masala. Tujaliane, kila mmoja amjali mwenzake, mafahamu, ndio tutaishi. Baadaye kibri kuwafanyia wale hafai mpaka nao waji fahamu. Kama tumezungumza jana, Wafahamu makafiri. Aljihadu fi sabilillah, hiyo mafahamu. Nyingine ni aljihadu fi sabilillah, kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Jihadi ni nauani, fardiyun wa jamaiyun. Kuna jihadi yako wewe mwenyewe binafsi kwanza, mafahamu. Kisha kuna jihadun jamaiyun. Ya fardhi ni nipi? Ni ile jihadi wewe ujiweke kama nani, ujisafishe, fahamu. Kama tumezungumza nafsi hii kwanza itengeneze wewe mwenyewe nafsi yako, kama alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, raja'na min aljihadi al-asghar ila aljihadi al-akbar. Mafahamu, kutoka na vitani, kupigana vita, wengine wamekufa, wengine wako hoi, wengine wamekatika katika. Huku Mtume anaambia masahaba zake, jamani, tumerudi katika jihadi ndogo, sasa tuenda katika jihadi kubwa. Majamaa wameshtuka, la ilaha illa Allah, kuna jihadi gani kubwa zaidi ya hii? Watu wamekufa shekhe, wengine wako hoi, wengine wamekuwa vitewi huko, hawezi kwenda kutuambia hii jihadi ndogo. Akamwambia jihadun nafs, kupigana na nafsi. Sasa jihadi yani ile tukizungumza hivi sasa, jihadu nafsi, uelewe siku zote nafsi yako haikupendi wewe, wewe waipenda nafsi, nafsi haikupendi wewe. Kwa hivyo irakibishe nafsi ikupende. Jahidi nafsaka, mafahamu, pigana jihadi nafsi yako kwanza, ujiweke, uirakibishe wewe mwenyewe, ndio jihadi fardi, jihadi uithibitishe na imani yako. Kisha kuna jihadul aljamai, mafahamu. Jihadul jamai ni ile mtangamano na watu wako, mafahamu, kwa kusomesha ni jihadi hiyo, mafahamu. Kuja na jihadi fi sabilillah, jihadi fi sabilillah nyingi sana tukieleza, miongoni mwao ni hiyo mali, kutoa mali fi sabilillah, mfahamu, kusimamisha vituo vya Mungu, misikiti, madarisi, kufukua visima, kuendesha Uislamu kwa mali yako, ilmu yako lonayo Mungu amekupa, hiyo ni jihadi. Pigana nayo jihadi ilmu yako, mfahamu, wadhihin, kwa kusomesha, wafahamu, kwa kutangaza Uislamu. Sikae tu umepata elimu kisha ukakaa masulun amama Allah, utaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhana, sikukupa elimu ukae nayo bwana, mafahamu wallahi. Kwa kile kile kichache aliyokupa Mwenyezi Mungu, sasa ujue uko ndani ya jihadi. Ile elimu ni jihadi nayo, mfahamu. Kule kusomesha huko ndani ya jihadi fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana kwa kutunga vitabu watu wapate faida, wewe wakajihadi fi sabilillah kwa kutoa magazeti lakini ya dini na nasaha na nini, wewe uko katika jihadun fi sabilillah, anwaun mukhtalifa. Mfahamu kwa kusimama kwao, kaunuhum la yakhafuna lawmata laim, fahamu, hawachi hata ukanisema wewe, mafahamu, baada mimi naiona ni haki, naiona ni kweli, mafahamu, wewe sijali hata watu wakikulaumu kwako wewe umeiona ndiyo haki, ndiyo sawa, endelea nayo. Huyo atakwambia hili, huyo atakulaumu, ufanya hivi, mbona ufanye hivi, mbona ufanye hivi. Wewe angalia lako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ndilo ndio sawa ayanufanya, la yakhafuna, la yazalu dhahirina, hawa watu wao nenye kujitolea kwa Mwenyezi Mungu, la yakhafuna lawmata laim, la yakhafuna man nawahum, pia hawaogopi hata mwenye kuwa mbali na wao, wakamtupa kabisa, mafahamu, wakambali nao, yeye hajali, maadamu yakini yake, maadamu imani yake, uhakika wake, mafahamu, lengo lake ni Allah, na hili alijua ni kwa Allah, lakini sio lengo lako ni mapesa. Sallallahu alayhi. Kuna wengine wao dini yao ni ujra, mfahamu, ni biashara. Sallallahu alayhi, mafahamu, enda kwa kibiashara, ile ni habaan manthura, mafahamu. Lengo lao ni ujira, wafanya kazi ile ya dini. Ndio mashehe wetu wa kisasa wameitukua dini wakaitia katika dunia, wameitukua dini wakaitia katika dunia. Tumefahamana lugha, sio dunia wakaichukua wakaitia kwenye dini, sio dunia ni dunia wakaichukua wakaitia kwenye dini, lakini sisi tumechukua dini tumepeka kwenye dunia. Maana yake nini? Mwenendo wetu wa dunia, ile dini ya kutafuta, mafahamu, tukaingia kuitafutia dunia, Kuipekesha dunia yetu, kwenda nayo dunia yetu, sio ile dunia ulionayo wewe ukaichukua ukaipeleka kwenye dini. Mafahamiana? Kama mashekhe wa zamani, ulama wa zamani walikuwa wao wakichukua dunia wakipeleka kwenye dini. Sisi mashekhe wa sasa tumeichukua dini tumeitia katika dunia. Tayeb, eh? Dhalika fadlullah. Saa jamaa saa ngapi nabii? Dhalika fadlullah. Hiyo madhukira, madhalika madhukira. Madhukira hayo yamezotajwa, fadlullah ni fadla za Mwenyezi Mungu, yu'tihi man yasha, ampa Mwenyezi Mungu amtakaye. Fahamu wale wenye kupendwa na Mungu na wao wakampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale waliokuwa Mungu wakapata tabia za unyenyekevu, wale watu ambao kama wakajitolea fi sabilillah kwa kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahamu basi na kujali, hizo ni fadla kumpa mtakaye Mwenyezi Mungu. Ujua hizo ni fadla kubwa aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu, na Mwenyezi Mungu dhul fadli alazim, ndio mwenye fadla zilizokubwa. Naam, wasi'un alim. Nimekosea hapa, nasema wallahu dhul fadli alim, wallahu wasi'un alim, wallahu wasi'un alim. Mwenyezi Mungu ni mkunjufu wadhihi wa kutoa vitu vyake kumpa mtakaye, ni mkunjufu wa kumpa vitu vyake amtakaye. Tena alimu ni mjuzi, nimpe nani? Mafahamu, nimpe huyu, nimpe huyu, ni alimu. Mustahiki wa kumpa ni nani? Mwenyezi Mungu ndo ajua. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe na sifa zake. Samahani leo tumechelewa zaidi.